Ndugu zangu wataalamu, kwa namna ya kipekee napenda nitumie fursa hii kuwapongeza wataalamu wote kwa utekelezaji wa mradi huu ambao unaendeleza juhudi za serikali za kuhifadhi mazingira kwa kurejesha ardhi iliyoharibika na kujenga uhimilivu wa mifumo ya ekolojia na jamii kwa ujumla. Mnafanya kazi nzuri sana. Hongereni sana wataalamu. Nimejulishwa kuwa mradi huu umezingatia maslahi, mahitaji halisi na vipaumbele vya taifa letu sambamba na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-25 chini ya uongozi mahiri wa mpendwa wetu, jemedali wetu, mwongoza njia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wataalamu, kwa namna ya kipekee natoa shukrani kwa Mfuko wa Mazingira wa Dunia, yani Global Environment Facility, yani GEF, na Shirika la Mazingira la Umoja wa Mataifa UN Environment, mshirika wetu wa muda mrefu katika uhifadhi wa mazingira kwa kuwezesha upatikanaji wa fedha kwa wakati. Tunashukuru sana. Na vile vile nimejulishwa kuwa, ndugu zangu wataalamu, tuko nyuma ya ratiba ya utekelezaji wa shughuli za mradi kutokana na kuchelewa kwa kuanza kwa shughuli za mradi. Hata hivyo, Ofisi ya Makamu wa Rais imekuwa inajitahidi kutoa fedha kwa wakati ili tuweze kuendana na ratiba ya mradi. Hivyo, niwaombe wataalamu kutoka wilaya zote mlioko hapo, wilaya ambazo zinazotekeleza mradi huu, kufanya kazi kwa bidii, kujituma na uadilifu zaidi ili tuweze kuona matokeo makubwa na yenye tija ya mradi wetu kama ambavyo tulivyojionea katika ziara tuliyokuwa nayo katika halmashauri ya Mpimbwe katika wiki ya maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani. Wataalamu kutoka Mpimbwe, hongereni sana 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 kwa kazi nzuri mnayoifanya. Hongereni sana. Ndugu zangu, natambua kuwa mkutano huu ni kikao kazi cha kupitia utekelezaji wa shughuli za mradi na pia kupanga namna bora ya utekelezaji wa shughuli zilizopangwa kwa siku za usoni. Hivyo ni wasihi kutumia fursa hii muhimu kufanya maboresho katika changamoto ambazo zilijitokeza katika muda uliopita, kuzingatia vipaumbele na maslahi ya taifa letu. Tulikosea wapi? Turekebishe wapi? Tutengeneze wapi? Ni wajibu wetu kila mmoja kutafakari hili.